بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Allah mlipe ustadhi wetu Abul Abbas Hassan Waziri kwa taujihati hizi ambazo amezielekeza kwetu, hususan kutokana na shubuhati mbalimbali zinazoduru katika saha dhidi ya ad-da'watu salafia. Na haya ni katika mambo ambayo Waislamu wakipatikana wale ambao wachache wakaisimamia, basi mara nyingi yanaanguka madhambi kwa wengineo, kwa sababu ni katika alfurudhul kifaiyat. Lakini kama watu watabaki kimya wote, alafu shubuha zikarindima kwenye mitandao zikaingia kwenye nyoyo za masalafi, kisha hakuna kuzijibu hizo shubuha, kwa kweli inakuwa ni mtihani, na watu wengi wanaweza wakatatizika na hayo, na pengine baadhi ya watu wakaikosoa dawa salafia na wakawasapoti mahizbi. Lakini panapopatikana baadhi ya ndugu zetu wakasimama imara na kuzijibu hizi shubuhat, inakuwa wamesimamia lile jambo ambalo ni katika fardhi kifaya. Kwa hizi shubuha mara nyingi zinaenezwa sana pale ambapo ulama wa ahlus sunnati wal jamaa au mashekhe wa dawa hii, dawa salafia, inapotokea wamemradi mtu fulani au wamemtahadharisha mtu fulani, basi kuna watu hujitokeza kwanza kutia shubuha, mbona kuna kina Alimamu Nawawi wamekosea, makosa katika akida, mbona hamuwatahadharishi? Bila kufahamu ya kwamba haulai ulamau ahli sunna hum ulama mujtahidun, wao ni ulama ambao ni wenye kujitahidi, lakini makosa yao yatabaki kuwa ni makosa na yatarudishwa, wala hayatochukuliwa. Na wanachuoni wanaeleza kwamba watu watastafidi katika vitabu vyao pamoja na kuchukua tahadhari katika kutub za Ahlusunnati wal Jamaa zilizoandikwa na wanachuoni hawa. Tunaambiwa sisi tutastafidi na vitabu vyao kwa sababu ni mujtahidun na wamekosea. Lakini leo mtu anaweza kufananisha akiradiwa Yusuf al-Qaradawi katika yale makosa yake na mikhalafa yake, mtu anaweza kufananisha, mbona Ibn Hajar, mbona al-Imam al-Baihaqi, mbona al-Imam Ibn al-Jawzi naye pia kakosea, mbona hamumbidaishi? Tofauti baina ya yule ni alim mujtahid, lakini huyu Yusuf al-Qaradawi na wengineo mfano wake, wao ni ulama usu, wao ni wanachuoni waovu, hawako katika manhaji sahihi, misingi walionayo ni misingi mibovu. Kwa hiyo hii ni tofauti mojawapo. Lakini pia vile vile kama alivyoeleza shekhe wetu hapa, kwa haya maneno ambayo yanaenezwa kwa hivi sasa, kumtuhumu au kumbidiisha al-Imamu Nawawi na al-Imamu Ibn Hajar moja kwa moja, na kama vile hawafai kusoma vitabu vyao kutokana na ile makosa waliokuwa wameteleza kwa jitihada zao, basi pia vile vile shubha hii ni shubha ambayo inahitajia majibu ya kielimu kama alivyoelekeza hapa na kama wanachuoni pia walivyotoa fatawa, na tumesomewa hapa fatwa za Lajnat Daima, fatwa za kina Sheikh Ibn Baz, kina Sheikh Al-Fauzan na wengineo katika wanachuoni ambao wameelezea habari za hawa wanachuoni ambao walikosea katika masala ya al-asma wa sifat. Kwa haya yote tabaki kwamba misingi yetu tutastafidi kwa hawa wanachuoni pamoja na kutahadhari yale makosa waliokuwa nayo, hayachukuliwi yale makosa, lakini pia hawabidiishwi moja kwa moja kwa sababu wao wamejitahidi wakakosea. Tofauti na hivi leo kina Muhammad al-Imam, kina Abul Hasan al-Ma'ribi, wao si mujtahidun, wako ulama, kina Yahya al-Hajuri, wapo ulama wengineo. Kwa hiyo wanapokosea wanatakiwa wasikilize wale wanachuoni wengine wanasemaje. Kwa hiyo wakiokosoa ni juu yao kurekebisha ile makosa. Pengine wakina Imam Ibn Hajar katika zama zao Hapakupatikana mwanachuoni anayewazidi katika zama zao na kuelekeza ile makosa, au akaona tu kwa vile alivyosimamia jambo fulani akaona yeye ndio yuko sahihi na hakupatikana mwingine wa kumuelekeza usahihi uko wapi. Lakini leo kina Al-Hajuri anapewa nasaha na kina Sheikh Rabi. Mara ngapi wameitwa Madina wakakaa vikao wakazungumzwa masail, bwana wewe umekosea katika hili na lile na hili, fanya tarajo. Anarudi Yaman anafanya tarajo ya tarajo, kuonyesha kwamba ni mtu ambaye ana kibri. Kwa hiyo akishaonesha kwamba huyu ana kibri, si mwenye kurudi katika haki, hapo ndipo wanachuoni hukaa na kufikia hali ya kumtahadharisha. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya shubuhati ambazo zinatakiwa zijibiwe na zielekezwe au yaelekezwe maelekezo sahihi kwa wale ambao wanajinasibisha na dawa as-salafia. Kwa Allah mlipe kwa kusimamia wajibu huu, kama ambavyo pia tunasisitiza kwamba kweli hapa tuna wageni wengi, tuna mashehe zetu mbalimbali hapa wametutembelea, na kwa muda huu ilikuwa azungumze Ustadh Abul Abbas pamoja na Sheikh Abu Sumaya Yusuf Magwagu, lakini Sheikh akawa amesema kwamba kwa muda huu wa leo atamwachia Abul Abbas, alafu yeye ataendelea kesho. Kwa hiyo Sheikh Abu Sumaya yeye muhadhara wake ataendelea nao kesho insha Allah. Lakini kadhalika tunatangazia kwamba kutakuwa na muhadhara wa kina mama kesho mchana. Kwa hiyo tufikishe hizi taarifa kwa wake zetu, mama zetu, dada zetu, waweze kuja kesho saa 8 mchana kwa ajili ya kusikiliza muhadhara utakaoendeshwa hapa, na sisi pia turudi jioni kwa ajili ya kusikiliza muhadhara utakaoendeshwa pia muda wa magharibi. Kwa hiyo kwa haya machache tunamwomba Allah Jalla wa Ala atuthibitishe katika dini hii na manhaji hii ya haki, kadhalika awaongoze wale ambao wako katika batil na wanajiona wako katika haki, awarudishe katika haki, mrejesho uliokuwa mzuri. Hadha billahi tawfiq wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad.